Sisi kama wananchi pia wanachama kwa ujumla tumechukua hatua hiyo kutokana na
Igawisenga oye! Madiwani wetu oye!
mafanikio ambayo tunayaona kwenye kijiji, kwenye kata, kwenye jimbo.
Mheshimiwa TT,
Kwa hivyo zawadi mbalimbali zimeweza kutolewa na wanakijiji na vikundi mbalimbali kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge.
mwenyekiti wa halmashauri ya Madaba oye! Mheshimiwa.
Tulikuwa tupo nyuma sana, halafu na mazingira yetu kwa kweli toka siku za nyuma yalikuwa magumu, ila tu alipopokea mbunge wetu huyu Kizito, tumepewa maji, tumepewa umeme, mambo mengi ameyafanya, shule, zahanati. Lakini tulikuwa tunateseka, tunalima mbali, barabara, miundombinu za barabara zilikuwa ngumu, tunajitwisha kichwani, mazao mengine yanaozea porini. Kwa hiyo saizi mashambani trekta zinaenda, magari yanaenda, maji yapo nje, kwa hiyo mambo yote yamekuwa safi.
Mheshimiwa Mbunge, wananchi hawa na waliobaki nyumbani wamekuja kwa ajili ya kukupongeza. Sio hawana shida ndogo ndogo, sio hawana shida, shida ndogo ndogo zipo, ila leo neno lililotawala hapa ni nini? Kukupongeza kwa mafanikio uliyoyapata, kwa sababu hata sisi tumefanikiwa. Sisi wananchi wa kata ya Wino, unapokuwa umekaa pale mbele, sisi tunajiona na sisi tumekaa mbele, tunaongoza Tanzania. Kwani wewe wanaongoza, si unaongoza wabunge wa bunge la Tanzania? Kwa hiyo unapokaa pale wewe, sisi ndio tunakuwa wajanja. Kwa hiyo leo sisi tumeona tukupongeze, hata kama hatuna kitu cha ajabu, lakini ujue tu kwamba tuna nia hiyo njema ya mafanikio uliyoyapata.
Wino ni kata kiongozi. Mnaniongoza mimi, mmemuongoza diwani na mnatuongoza wengi kwa namna ambavyo mnajitoa kwenye masuala ya maendeleo. Haya tuliyoyatamka hapa yasingefika kama nyinyi wenyewe msingekuwa na utayari wa kuchangia nguvu kazi, utayari wa kushauri. Kwa mfano miradi ile ya maji ya awamu ya kwanza kabisa tulikuwa tunachangishana fedha. Mimi nakumbuka dada yangu Nzota nilimkabidhi milioni 4 kwenye kikao kimojawapo. Michango tunachangiana ya mifukoni. Hapa tulileta matenki haya ya mwanzo kwa michango ya mifukoni. Kweli sio kweli?
Kweli.
Hiyo ndio Wino ninayojua mimi. Hiyo ndio Wino iliyonilea mimi. Hiyo ndio Wino iliyonifundisha mimi. Kwa hiyo tunapompongeza mbunge, tunapompongeza rais, pia tunajipongeza sisi wenyewe. Kila mwananchi, kila kiongozi kwenye nafasi yake, awe kwenye familia, awe kwenye chama, amechangia maendeleo haya. Na mimi ni jukumu langu kuwashukuru na kuwapongezeni sana sana sana. Hongereni sana wana Wino.